Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mangisina oye! Mangisina safi! Safi. Waheshimiwa wazazi, waheshimiwa walimu, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, Mheshimiwa Mratibu wa Elimu, Mheshimiwa Mbando, diwani mwenzangu niliongozana naye. Kwanza niwape pole kidogo ya mvua, lakini sitachukua muda mrefu na yenyewe. Kama mlivyoelezwa, niliahidi mara ya mwisho kwamba nitawaletea kompyuta. Lakini nimeingia hapa mwalimu, nimegundua kwamba nilikuwa naongea na mwalimu, nikagundua pia wanafunzi walifaulu vizuri. Hebu wapigieni makofi wanafunzi. Na nafikiri niliwaletea kalamu wale, niliwaekea upako, nikawaletea kalamu, nikaleta upako wa kalamu na nikawaambia mtafaulu. Form 4 wako wapi sasa walioko sasa hivi? Form 4 ni gani?
Nyosha mikono.
Hebu nyosha mkono. Na nyinyi mtafaulu, nawawekea upako tena, sawa? 2020, 2021 kuingia mtakwenda form 5, division 1 naona mstari huu, division 2 hapa. Haya, na division 1 nyingine huko hapa. Makofi jamani. Mtafaulu. Kazane mfaulu. Kwa wale ambao mliobaki tumewaletea, nimeamua kuleta hizi kompyuta za awali za kuwasaidia kujifunza. Lakini niwaambie tu kwamba huu ni mpango wa awali. Mheshimiwa Mratibu wa Elimu. Darasa likishakamilika mniite tena ili tuhakikishe darasa letu la kompyuta linakamilika kikamilifu. Ili tuweze hii teknohama tunayosema tuweze kwenda nayo vizuri zaidi. Tukiendelea kuunga mkono juhudi za Rais wetu John Pombe Magufuli. Au sio jamani? Kuna ubishi hapo? Kwa sababu kama elimu tunataka kufanikiwa kwenye maisha yetu, na kuambia lazima tusome. Sawa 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 jamani. Na wazazi, najua leo mna kikao maalum kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Naombeni sana wazazi wangu. Naombeni muweke bidii sana ya kuwasaidia hawa watoto. Hata kama utajinyima, utakwama, ujinyime kidogo, tuweze kuwasaidia watoto ili waweze kufaulu. Na nyinyi muweze kuwaheshimu wazazi wenu, mambo yenu yaende vizuri, na pale unapokwama walimu wenu waweze kuwasaidia. Sawa jamani? Mna bahati, shule yenu ni nzuri, ni shule yenye jina kubwa kuliko shule zote hapa Kilimanjaro. Mnafahamu? Mnafahamu hivyo? Mangisina alikuwa nani? Chifu wa wapi? Wa Kibosho ni kina nani? Sasa nyinyi mnataka nini hapa duniani? Mungu awabariki sana. Kompyuta hizi nazikabidhi kwa mwalimu kama ishara. Nafikiri naweza ukasaidia tukakupatia moja, labda mwingine utabeba mwenyewe. Kwa hiyo punga ziwasaidia.
Piga makofi.
Marhaba wazazi wenzangu, habari za asubuhi. Basi ninayo furaha ya ajabu kwa siku ya leo ambayo tumeweza kupata mgeni wetu Deo Mushi, diwani wetu, ambaye ameweza kutuwezesha kutupatia kompyuta, mipira na gesi mbalimbali na vitu mbalimbali kwa ajili ya kutusapoti. Kwa hivyo tunamshukuru sana na Mungu ambariki, kwa sababu kutoa ni moyo na ni utajiri. Kwa hivyo amejiwekea hazina kwa Mungu kwanza, na ya pili amejiwekea hazina kwa sisi vijana tunaosonga mbele, tupate mfano kwake yeye. Na kwa shukrani kwa wazazi wetu, haya yote ni sisi tungeweza kutoa fedha au kitu chochote kile, lakini ameweza kutubeba sisi wazazi tukaweza kuvuka na kuweza kupata watoto wetu wapate elimu ya kompyuta, badala wale watoto kwenda kwenye makozi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujifunza kompyuta. Nadhani shule hii sasa itakuwa ni bora kwa ajili ya kupata wanafunzi walio bora, kwa ajili ya kupata wanafunzi wanaojua kompyuta, na waendapo huko mbele hawatapata shida kabisa. Asante sana ndugu mheshimiwa kwa mambo makubwa uliyotutendea. Kwa kifupi na kushukuru kwa sababu mambo hayo uliyotenda, tunakushukuru shule pamoja na wazazi na walimu wote, mafiga matatu yanakushukuru.
Asante sana mzazi.
Chache, alafu tuweze kuendelea na ratiba. Tunajua tume break kidogo, lakini baadaye tuendelee na masomo yetu na shughuli zetu ambazo zimetuleta hapa kwa siku ya leo.
Kwamba mgeni wetu alifika hapa siku moja ya graduation, lakini aliweza kutuahidi vitu ambavyo vinameremeta tunaviona kule mbele. Vitu hivi ni ambavyo vitatufanya taaluma yetu iweze kwenda sawa sawa. Ndugu mgeni rasmi, wale vijana waliofanya graduation hapa wamefanya vizuri mitihani yao, kwa maana ya kwamba wamefaulu vizuri. Tumedondosha tu wachache sita tu hapo, ni kawaida. Kawaida. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uliwatia moyo wakaweza kufanya yale mambo. Sasa jinsi tulivyokubaliana na ombi letu kwamba alituahidi vitu vingi tu, kuna vitu vimetangulia, lakini kuna vitu ambavyo vya kujifunzia. Ulimwengu wa sasa bila vitu hivi hatuwezi kujifunza vizuri. Kwa hiyo vimekuja, lakini kuna mipira tu, mipira na jezi, ile itatuchangamsha. Tumeona skauti pale, sasa wengine wanapenda kucheza mipira na mambo kama hayo, ili ukiingia darasani uweze kupanua nini akili yako, tuweze kwenda vizuri zaidi. Sasa mimi sitachukua maneno mengi sana kwa sababu ya hali ya hewa. Mimi nimkaribishe tu mgeni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.